Habari mabibi na mabwana, ni ule wakati wa kufuatilia masomo kwa yule ambaye anataka kutazama masomo kwa umakini mkubwa. Basi kwenye simu yake anapaswa tu kuandika Jadi Yetu endapo unataka kutazama masomo mbalimbali ikiwemo maandishi na masomo mengi mbadala. Utayapata masomo yote yanayofundishwa humo katika asili na jadi. Na pia usisahau neno kusubscribe, kwa maana kusubscribe ni kujiunga tu, kwa maana kujiunga na masomo ili yatakapokuja ima yatakapowekwa yakufikie kwa wakati. Utatazama chini ya simu yako pale, utaona kuna kineno hicho kimeandikwa kwa alama nyekundu na kitu kama kengele hivi na nini, basi vile vinakusaidia wewe kuweza kujiunga ili kuyapata masomo mazima na kuweza kushare kwa mtu mwingine na kucomment pia, kwa maana kucomment ni wewe pia kuweka fikra zako. Somo hili ni rasmi na limejikamilisha kwa ya kwake, ila unaweza ukazungumza umelionaje, likoje, kwa namna ambayo masomo yanaendelea kwa watu. Karibuni sana. Habari za leo wake kwa waume ambao tunaendelea kujifundisha masomo yetu na kujua namna gani vitu vyetu vinafanyika na tunaidadia kwenye hatua gani katika hili somo zima la hesabu. Kwa sasa tunakwenda kuijua LOVAZGY. Kwa sasa tunakwenda kuijua LOVAZGY na mchoro wake. LOVAZGY ambayo ndio mwisho wa hesabu. Yaani utakapohesabu mambo yote kwa hesabu tulizopita huko, matrilion, mazomze, magalare, ukahesabu yote kwa wingi wake, ikagota sasa mpaka kufika kwenye ya 9, hapo unakuwa umefika mwisho. Ile ya 9 ikifika mwisho wake, maana yake unakuja kugonga hapa kwenye LOVAZGY. LOVAZGY inakuwa ndio mwisho wa hesabu za kiutu. LOVAZGY ni ile ile namba 1 Kibantu ambayo ni hii hapa. Hii namba 1 inakuwa na tench 5 kwa juu, kwa maana inakuwa ina 1, 2, 3, 4, 5, kwa maana mistari mitano kwa juu. Kwa hizi tench 5 na hii 1 inakuwa kwa jumla yake ndiyo LOVAZGY. Kwa hiyo LOVAZGY inakuwa ndio mwisho wa kuhesabu, kwa maana ukihesabu mpaka ukifika kwenye wingi wa LOVAZGY, maana yake wewe unaanza upya, unaenda kurudi kwenye 1. Kwa hiyo hakunaga LOVAZGY mbili kwa sasa ina maana ukihesabu tena ndo utahesabu huko mpaka ukifika kwenye LOVAZGY nyingine moja kwa moja, hapa ndo unakuwa umepata LOVAZGY nyingine ya pili, lakini LOVAZGY inakuwa ni moja tu. Ukiipata ya pili ni nyingine, ukiipata ya tatu ni nyingine. Kwa hiyo huko unakuwa unaenda kwenye hatua za LOVAZGY. Kwa maana huu ndo mwisho wa uidadia kwenye hatua za kuishi kwa sisi viumbe watu. Katika Bantu Celebri na somo la Koshbi limeendelea kufundisha hatua hii kwa vyanzo vya kuishi kiutu. Leo hii mkiona mnahesabu mnafika kwenye kiwango labda cha trilioni, mkafikiri labda ndo mwisho wa hesabu, ni kutokana na uchache wa viumbe watu. Watu tutakapokuwa wengi kupita kiasi, hii hesabu ya LOVAZGY inatumika. Hela pia zitakuwa nyingi kupitiliza, gari zitakuwa nyingi kupita kiasi, nguo zitakuwa nyingi kupitiliza. Kwa sababu gani? Wingi wa viumbe ndo unakuja kuwa wingi wa idadi na hesabu kuwa kubwa. Kwa hiyo watu wakibanwa, msiwe wengi, msiwe hivi, wanaogopa namna ya kutokujua huko mbele watafundisha nini. Lakini mkiwa wengi namna yoyote, mnakuja hivi kwenye hesabu ya LOVAZGY. Viumbe waliotutangulia sisi kama sisimizi na nini, ni viumbe wengi ambao wao wako kwenye hesabu hizi za LOVAZGY.
Kwa sababu wao ni viumbe wengi na wala hawauogopi ule wingi. Sisi ni wingi ambao tunajihofia, mbona tumekuwa wengi, watu fulani wene shaka. Kwa ili kuondoka kwenye shaka, tujijue kwamba bado hatujawa wengi. Sisi tunatakiwa tuwe wengi mpaka vitu vyetu vihesabike kwenye hesabu ya LOVAZGY. Tutoke huko kwenye trilioni, bado ni hesabu iko mbali sana, bado ni hesabu fulani ndogo, haijafika hata kwenye hagi na gallery, haijafika. Kwa hiyo ni hesabu fulani ndogo sana. Kwa hiyo inatakiwa sisi tuvuke tuje mpaka kwenye magallery, tuhesabu pesa mpaka zifikie kuwa gallery. Unaona, tuhesabu vitu fulani vifikie kuwa gallery kwa wingi wake. Hapa tutakuwa hatujabanwa kimaisha. Kwenye maisha hapo tutakuwa sasa tuko wazi kwamba tuna wingi, lakini tunaojijua kwa mkakati wa kihesabu ya asili yetu. Kwa hiyo hapa sasa tunakuja kujua mwisho kabisa wa hesabu ni LOVAZGY, kwa sababu kufikia hesabu ya LOVAZGY sio kitu kidogo. Iwe pesa, iwe jambo gani, sio jambo dogo, ni wingi kweli kweli, ni wingi wa kutosha kupitiliza. Kwa hiyo mimi tu niendelee kuwashukuru kwenye upande huu wa LOVAZGY. Tutakuwa tumelifunga somo hapo na namna zake, kwa maana huu ndo mwisho wa hesabu na namna mnavyopaswa kujua kila kitu kwenye hilo. Asanteni.
Neno la jadi ni ukombozi wa watu we duniani kote, wamesema mengi kwenu we museme na watoto zenu. Ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa, kwenu we ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa, kwenu we. Neno la jadi ni ukombozi wa watu we duniani kote, wamesema mengi kwenu we museme na watoto zenu. Neno la jadi ni ukombozi wa watu we duniani kote, wamesema mengi